Verse 1. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them a censer and put fire therein, and put incense thereon, and offer strange fire before the Lord. Kila mtu aseme and offer. Kila sauti, and offer. They offered strange fire before the Lord. Wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana. Wakatoa moto wa kigeni. Tusomee kwa Kiswahili.
Na Nadabu na Abihu
Nadabu na Abihu
wana wa Haruni
wana wa Harun
wakatoa kila mtu chetezo chake,
wakachukua kila mtu chetezo yake,
wakatia moto ndani yake,
wakatia moto ndani ya chetezo, wakatia na uvumba ndani ya chetezo,
wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana
nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana,
ambao yeye hakuwaagiza.
ambao yeye Mungu hakuagiza moto wa kigeni. Endelea.
Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana,
Kisha moto wa Bwana ukatoka kwa Bwana ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
Leo ninaongea juu ya moto unaofaa kukaa kwa madhabahu katika maisha ya Mkristo. Kuna moto unafaa kuwa ndani yako. Na Wakristo wengi, waimbaji wengi, wachungaji wengi, mioto yao imezimika na wametafuta mioto ya kigeni. Maandiko inasema watoto wawili wa Harun wanaitwa
Nadabu na Abihu.
Nadabu na Abihu.
Abihu.
Wakapanga vile hawatatumia moto walioambiwa na Bwana, maana moto wao ulikuwa umezimika. Moto wao ulipozimika, wakatafuta moto wa kigeni, na walipousongesha mbele za Bwana, moto wa kweli ukatoka kwa Bwana ukawala, wakakufa. Ni nini imesababisha makanisani tuuziwe mchanga? Moto ya kigeni. Ni nini inasababisha kanisani mshirika alipwe atoe ushuhuda wa uongo ukamate wengine? Moto wa kigeni. Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya yakamate. Kuna watu kwa madhabahu za kanisa kumechimbiwa kondoo. Kuna madhabahu za kanisa zimeletwa irizi ili miujiza itendeke. Maandiko inasema watoto wawili wa Harun walipotumia moto wa kigeni, moto wa kweli ukatoka kwa Bwana ukawala, wakafa. Sikia niwaambie, Elijah alikuwa nabii wa pekee. Manabii 850 walimchallenge, alitegemea moto wa Bwana. Ruhusu moto wa Bwana ufanye kazi ndani yako. Even if it will tarry, it will come to pass. Moto wa Bwana unaweza utafuta miaka mingi, lakini moto wa Bwana utakapoupata, maandiko inasema namna gani? Moto wa Bwana wakati ulipowaka, wakati wa Elijah, ulilamba ile santaka, ukalamba kuni, ukalamba mawe ya madhabahu aliyoitengeneza, ukalamba na matope na yale maji walimwaga ili kusitokee moto. Leo natangaza, ukiwa unatembea na moto wa Bwana, hata warushe uchawi utalamba, warushe fitina italambwa, warushe kisirani italambwa. Lakini moto wa kigeni, yeyote anayetumia moto wa kigeni atamalizwa. Watoto wa Haruni walimalizwa. Na ndiyo maana unaona siku hizi makanisa mingi inatumia moto ya kigeni. Let me tell you, Mungu Na mguu umerushwa. Mungu anaambia Musa, muwekelee Aaron, muwekelee Aaron mikono, muwekelee Joshua mikono yako, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo ndani yako, nitamgawia Joshua ili so that he may take over after you. Mungu hakuwa si eti hakuwa na uwezo. Angeambia Musa, enda hapo, ukifika mbele ya Joshua fanya mguu hivi. Geukia mtu mwambie, kuna sarakasi ukiona unajua moto wa kigeni uko kwa hii madhabahu. Amen. Amen. Na hizo sarakasi zinaendelea. Nyakati za mwisho kutakuwa na mambo haya mengi yatafanyika. Ndio uliona juzi pastor akapaka. Hallelujah. Am I preaching? Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya, yakamate na uyaelewe. Moto wa kigeni unatumika makanisani saa hizi. Siku moja tulienda mahali tulikuwa.